Mzazi wa hapa.
Mkazi wa hapa. Nimemlea tangia akiwa mchanga.
Ulikuwa ni mwaka gani huo?
Ilikuwa ni mwaka kama kwenye
Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTV Tanzania.
Bwana mtazamaji, ni kwamba tupo nyumbani kwa mwanamuziki Diamond Platnumz maarufu kama Simba Baba Lao, na kama mnavyoona hivi raia wamefika hapa wengi sana kwa ajili ya kupata mkono wa Idi kutoka kwa mwanamuziki Diamond Platnumz. Diamond aliahidi kwamba atafika hapa nyumbani kwao Tandale na kuungana na wakazi wa maeneo haya. Kama mnavyoona hivi kuna wamama wengi wamefika mahali hapa, tujaribu tuzungumze nao. Mama, habari za leo? Habari za leo?
Nzuri.
Wema.
Kwema.
Nakuona upo kwenye foleni kubwa sana hii ya kupata mkono wa Idi kutoka kwa mwanamuziki Diamond Platnumz. Unazungumziaje hii?
Tunaomba mkono wa Idi. Kama tutapata tutashukuru, tukikosa basi.
Watu ni wengi sana ambao wamefika hapa, wamama, watoto na wazee wa kike na wa kiume. Unadhani kwa foleni kama hii utapata kweli chochote?
Sijui kama tutapata sababu fujo nyingi hata hatuelewi yani. Sijui itavyokuwa.
Fika saa ngapi hapa mama?
Tangu saa 12.
Umefika saa 12 hapa nyumbani kwa Diamond Platnumz.
Hatujapata.
Na sasa hivi ni saa 6, kwa hiyo na masaa 6 upo hapa.
Ndo hatuelewi kama tutapata au vipi.
Bwana mtazamaji, kama mnavyoona ni foleni kubwa sana, watu wamejipanga maeneo hapa kwa ajili ya kupata mkono wa Idi kutoka kwa mwanamuziki Diamond Platnumz. Kupo ndo wa mama wako hapa. Mama, habari za leo? Njoo mama tuzungumze. Mtazamaji, ni kwamba tuzungumze na mama, habari za leo?
Salama.
Kwema.
Kwema kabisa.
Na kuona upo kwenye foleni kubwa sana ya kusubiri chochote kile ama mkono wa Idi kutoka kwa mwanamuziki Diamond Platnumz. Wewe ni mkazi wa hapa Tandale?
Mimi ni mkazi wa hapa hapa.
Mkazi wa hapa hapa.
Mkazi wa hapa hapa.
Fika saa ngapi hapa?
Tangu saa 11 niko hapa.
11 usiku.
Alfajiri ya usiku.
Watu ni wengi sana kwa tangu saa 11 uko hapa. Je, unategemea kwamba utapata kwa sababu foleni ni kubwa sana?
Nategemea kwamba nitapata kwa sababu sisi ni wazazi wake hapa, tumemlea wenyewe. Kwa hiyo akiniona tu atanitambua.
Wewe ni mzazi wa hapa?
Mkazi wa hapa.
Sasa umemlea Diamond Platnumz?
Yaani nimemlea tangia akiwa mchanga.
Ulikuwa ni mwaka gani huo?
Ilikuwa ni mwaka kama kwenye 91.
Sasa mtazamaji, ni kwamba nipo na mmoja ya wamama ambao walimlea Diamond Platnumz. Je, wewe kama mama ambaye ulimlea Diamond Platnumz, anapokuwa anatoa misaada kama hii, wewe unaonaje?
Yaani mimi naona vizuri sana, yani sana. Naona vizuri sana na anazidi kubarikiwa kwa sababu ni wachache sana wanaoamua kujitoa mkono huu wa Idi. Ila yeye kwa kweli yani Mungu amempa neema zaidi.
Sasa hivi tunapozungumza kwenye microphone za PTV Tanzania ni saa 6 mchana na wewe umefika hapa tangu saa 11. Je, unadhani watu wote waliofika hapa watapata kweli msaada kwa Diamond Platnumz?
Hawa watu wote waliofika hapa watapata msaada kwa Diamond. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo tumevishusha jana viko ndani. Michele ni mingi sana, zikuja lori mbili.
Zilikuja lori mbili.
Za michele na sukari na mafuta.
Nimeona hapa kuna watu wengine wamezungumza kwamba msaada hautangazwi, Diamond anakosea kutoa misaada. Wewe kama mama ambaye ulimlea Diamond Platnumz, unaona kwamba Diamond anakosea kutoa misaada?
Hakosei, anapatia. Hakosei, anapatia kabisa. Anapatia kutoa msaada, hakosei.
Wale wasanii wengine ambao hawatoi misaada wanapokuwa wanaona Diamond anatoa hivi, unadhani wanaweza kitu gani ambacho wanajifunza?
Yaani tuseme hivi kwamba kwa wale wasanii wengine wanapomwona Diamond anatoa kama hivi, na wao wanajifunza zaidi kutoka kwake.
Okay, sawa sawa. Mtazamaji, ni kwamba nilikuwa nikizungumza na mwanamama ambaye yuko hapa kwenye foleni tangu saa 11 yupo hapa, na kama mnavyoona watu ni wengi sana wamefika mahali hapa kwa ajili ya kupata mkono wa Idi kutoka kwa mwanamuziki Diamond Platnumz. Vijana wako hapa, vijana wa kiume, naona mambo yanazidi kuwa mazuri. Ukiangalia hivi kuna mwanamuziki Diamond Platnumz ndio anaingia maeneo haya. Dada, habari za leo?
Salama za kwa jambo.
Jambo. Umefika hapa kupata mkono wa Idi kutoka kwa Diamond Platnumz. Samahani kidogo mwanangu, kama umefika saa ngapi?
Nimefika saa 3.
Saa 3. Watu ni wengi hapa, unadhani kweli utapata chochote?
Naweza nikapata chochote. Kwa nini nikose wakati mimi nimekuja kwa kumpenda Diamond kwa siku hii ya leo?
Mambo vipi?
Kama kawaida.
Swali.
Show kali.
Na umefika hapa kupata mkono wa Idi kutoka kwa Diamond Platnumz.
Kama kawaida.
Umefika saa ngapi?
Tangu saa 11 alfajiri.
Saa 11 huko hapa. Na sasa hivi ni saa 6 mchana.
Ndio maana yake.
Mwanangu bwana, sasa mtazamaji, ni kwamba watu ni wengi ambao wamefika mahali hapa. Ukiangalia kwa mbali mwanamuziki Diamond Platnumz ndo anaingia mahali hapa. Kameramani, tulia hapo hapo, tulia hapo hapo kameramani. Na kama mnavyoona mwanamuziki Diamond Platnumz anapokuwa anaingia sehemu yoyote ile ni kwamba purukushani zinakuwaga nyingi sana. Watu kama mnavyoona hivi, watu ni wengi sana maeneo haya ambao wanakuja kwa ajili ya naona mambo ni mengi sana ambayo yanaendelea hapa. Kama mnavyoona mtazamaji, kama mnavyoona watu ni wengi, kama mnavyoona kuna vurugu, kuna nini, watu ni wengi sana. Mwanamuziki Diamond Platnumz ndo anaingia sasa. Diamond ndo anaingia sasa. Kwa hiyo vurugu ni nyingi sana mahali hapa, wamama wamejipanga. Kama mnavyoona wakazi wa Tandale wanaimba Simba Simba. Bwana, huyo ndo Diamond Platnumz ndo anaingia maeneo ya Tandale. Mambo ni mengi sana mahali hapa. Kama mnavyoona huyo ndo Diamond Platnumz ameshafika mahali hapa. Mabouncer ni wengi sana mahali hapa ambao wamefika mahali hapa ili kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda sawa sawa.
Ya mnyama tembo, yani kitu kama unavyoona bulldozer, yani tembo.
Mi ndo kamanda, mi ndo kamanda.
Who are you? Funga mdomo wako.
Soko zima la Kariakoo, Harmonize alitoa vitambulisho kwa machinga wote. Hao machinga mnabisha.
Inaitwa Kunenge City limesimama kwa ajili ya Konde Boy Mnyamwezi. Yaani tumemkubali sana huyu mtu, amekuja kuamsha kitu ambacho kilikuwa tunakihitaji sana mashabiki zake.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.